Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Watukufu wa Islam, wanadarsa na wale wote wanaotufuatilia hatua kwa hatua kwenye darasa zetu hizi, muda huu tuko kwenye darasa la fiqhi kwenye kitabu Al-Misbahul Munir fi Ahkamil Haidhi wan Nifasi, na leo hii tunaondokea kwenye ukurasa namba 37 kwenye maudhui ima mlango ma yahrumu ala alhaidhi wan nufasai, yaliyokuwa ni haramu juu ya mwanamke mwenye haidhi na mwenye nifasi. Ma yahrumu ala alhaidhi wan nufasai, mambo yaliyokuwa ni haramu kwa mwanamke mwenye haidhi na mwenye damu ya nifasi. Na tunasema hivi: yahrumu ala alhaidhi wan nufasai, ni haramu kwa mwanamke mwenye haidhi na mwenye nifasi, ma yali, haya yafuatayo. Nifasi ni ile ile, yani damu ya uzazi ni ile ile damu ya haidhi, inajizuia kwa muda kwa sababu ya mimba ya mwanamke, na ile damu inakuwa ni chakula cha mtoto, lakini ndio ile ile ya haidhi. Kwa hiyo hukumu yake ni moja. Yahrumu ala alhaidhi, ni haramu juu ya mwanamke mwenye haidhi, wanufasai, na mwenye damu ya nifasi, ma yali, haya yafuatayo. Jambo la kwanza, as-salatu, kuswali. Kama tulivyoona kwenye mlango wa juu, asiswali. Kwa hiyo as-salatu, kuswali kutakuwa ni haramu, na kama yumo ndani ya swala akahisi tayari wageni wake washakuja, basi hapo hapo akatishe atoke. As-salatu, kuswali, wasaumu, na kufunga, asifunge. Watawafu, na kuzunguka, bilbaiti, kwenye nyumba Alikaba. Mama Aisha mara moja alikwenda hija na Mtume sallallahu alaihi wasallama, kama tulivyoona kule alipofika pale sehemu inayoitwa Saraf, Mama Aisha akahaidhika kabla ya kufika kwenye msikiti wa Maka. Kwa hiyo akawa analia kwamba kishaharibikiwa, kuna mambo hataweza kuyafanya, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba fanya yote wanaofanya watu isipokuwa kuzunguka Likaba, kwanza acha hilo. Kwa hiyo watawafu bilbaiti, na kuzunguka kwenye nyumba Alikaba mwanamke akiwa na haidhi ima nifasi, ni haramu kufanya hivyo. Walwatu fil farji, na kuingiliwa sehemu ya uchi, iwe ni nyuma iwe ni mbele, hilo litakuwa ni haramu. Kama kutakuwa kuna maarifa mengine imebidi atayafanya, lakini isije ikawa ni sehemu za siri kwa mbele au kwa nyuma, hili ni haramu. Walwatu fil farji, na kuingilia kwenye uchi. Wayahrumu, na ni haramu, ala zaujiha, juu ya mumewe, an yutallikaha, kumuacha huyo, wa hiya haidhun, na hali ya kuwa ni mwenye haidhi. Mume anapotaka kumwacha mke wake, basi amuulize vizuri au ampeleleze vizuri, kwa sababu wengine hawasemi, na huenda ikawa lile limetokezea wanagombana. Kwa hiyo kabla hajatoa maamuzi magumu ya kuacha, ahakikishe usafi wa mke wake, kwa sababu akimuacha kwenye haidhi atamrefushia eda. Badala ya kuwa eda yake ilikuwa imalizike, atakapoiona haidhi ya tatu, muda wa kuwa ameachwa kwenye tahara asiyoingiliwa, itabidi eda yake imalizike kwa kuiona haidhi ya nne. Kwa hiyo itakuwa kamrefushia. Mfahamiana hapo eh?
Wayahrumu, na ni haramu, ala zaujiha, juu ya mumewe, an yutalikaha, kumwacha yeye, wa hiya haidhun, na hali ya kuwa ni mwenye haidhi. Kuachika ataachika, ipo ikhtilafu, lakini kauli zenye nguvu za wengi, kuachika ataachika. Lakini kama ilikuwa talaka ile haikamilishi talaka ya tatu, ile talaka ambayo ataachwa mwanamke haikamilishi talaka ya tatu, basi ni sunna yule mwanamme amrejee kwanza. Mfahamiana hapo eh? Wayajuzu laha, na inajuzu yeye mwanamke akiwa na hali ya haidhi ima nifasi, dukhulu lmasjidi, kuingia msikitini. Hujaambiwa kukae, kuingia kwa kwenda kuchukua kitu au kuweka. Wayajuzu laha, na inajuzu kwake mwanamke dukhulu lmasjidi, kuingia msikitini kwa dharura, muda wa kuwa ndo kashajihifadhi. Tumefahamiana eh? Wayajuzu laha, na inajuzu kwake yeye dukhulu lmasjidi, kuingia msikitini. Na kuna baadhi ya kauli wa masul mushafi, na kuugusa msahafu. Tumefahamiana eh? Hii kauli ipo, lakini siyo inayotegemewa sana kwa madhehebu ya Shafii. Lakini suali la kugusa basi wengine wanaliruhusi, lakini bora ni hivyo hivyo tulivyozoea kwamba na msafu tusiuguse. Pamefahamika vizuri hapo. Wa qira'atul Qur'ani, na kusoma Qur'ani, lakini ala sabili duai, juu ya njia ya dua, au tahsini, au kujihifadhi na shari ya majini au wanadamu. Fakat basi, tumepita hapo nyuma kwamba mwanamke inajuzu kusoma Qur'ani kwa njia ya kinga. Sasa na hapa tunaambiwa wa qira'atul Qur'ani, na kusoma Qur'ani ala sabili duai, juu ya njia ya dua. Kama dua gani? Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ni aya ile tumefahamiana eh? Sasa ikiwa mwanamke ana haidhi au nifasi ataisoma kwa kusudio la kuomba dua, basi inajuzu. Au tahsini, au kujikinga na shari, kwamba mwanamke inajuzu akiwa na haidhi kusoma kul huwallahu tatu jioni au asubuhi, kul a'udhu birabbin nasi tatu jioni au asubuhi, kusoma kul a'udhu birabbil falaqi tatu asubuhi na jioni, kusoma muawidhati, lakini iwe ni kwa nia ya kinga. Pafahamike vizuri hapo. Inajuzu mwanamke kusoma Qur'ani, hajaambiwa kwamba ni sunna, lakini Qur'ani hiyo iwe ni kwa njia ya dua, kama rabbana atina fid dunya hasana, au ile la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Anaomba dua kaikariri ile aya, inakubalika. Au tahsini, au kwa njia ya kujikinga na shari ya wanadamu au shari ya majini. Inajuzu kusoma Ayatul Kursi wakati wa kulala au anapotoka nyumbani, au kul huwallahu tatu hizo, kul a'udhu birabbil falaq tatu, kul a'udhu birabbin nasi tatu, jioni na asubuhi. Lakini la bikasdi alqiraati, si kwa kusudio la kusoma. Inda aljumhur, mbele ya kundi kubwa la wanazuoni wanakubali hilo kwamba mwanamke inajuzu kusoma Qur'ani kwa nia ya kinga au kwa njia ya dua. Kugusa mashaf lina ikhtilafu, tumesema kama tulivyoona juzi ya kwanza na ya pili, basi tuendelee na hivyo hivyo kwamba usiguse mpaka mashafu. Umefahamiana eh? Mithlu, mfano, antakula, kusema yule mwanamke, rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, na akawa hajakusudia kusoma ile ile Qur'ani. Awil muawidhati, au kusoma muawidhati. Muawidhati ni kul a'udhu birabbi, ni kul huwallahu, kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nasi. Au ayatul kursi, au kusoma ayatul kursi inajuzu akiwa na hali hiyo, kwa maana inafaa mbele ya kundi kubwa la wanazuoni, si wote, fiqhi na ikhtilafu. Au kauli, au tamko inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, au tamko la inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, tamko la msiba hili. Umepatwa na msiba, umepewa habari ya msiba, ukasema inna lillahi, hakika sisi ni milki ya Mungu, wa inna ilaihi rajiun, hakika sisi kwake tutarejea. Inajuzu kusema hivyo inda almusibati, wakati wa kupatwa na msiba. Wa ghairiha, na usiokuwa wakati wa msiba. Wa ghairiha, na usiokuwa wakati wa msiba, ukalitamka tu kwa kujirejesha kwa Mungu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini hasa neno hili, kipande hiki cha aya husemwa wakati wa msiba kwamba kina kheri kubwa. Sasa wa idha nkata damuha, na itakapokatikana damu yake mwanamke, la yajuzu dhalika, haijuzu kufanya hivyo, kusoma Qur'ani kwa nia ya kinga na huku damu yake ishakatika ya haidhi au nifasi, haijuzu kabisa kusoma hata kwa hiyo njia ya kinga, illa baada alghusli, isipokuwa baada ya kukoga. Illa baada alghusli, isipokuwa baada ya kukoga. Umefahamiana hapo eh? Walmar'atu, na mwanamke, tunamalizia hapo. Walmar'atu, na mwanamke, idha halat, atakapohaidhika, baada dukhuli wakati salati, baada ya kuingia wakati wa swala, au tahurat, pasikilize vizuri. Walmar'atu, na mwanamke, idha halat, atakapohaidhika, baada dukhuli wakati salati, baada ya kuingia wakati wa swala. Kwa maana swala ilikuwa ishaingia, akaona apikepike, sijui watoto warudi shule, warudi wapi, tumefahamiana. Akabeza ile mwanzo ya wakati, halafu akaja akahaidhika. Au tahurat, au akataharika, kabla khuruji wakati salati, kabla ya kutoka wakati wa swala. Umetaharika kabla ya kutoka wakati wa swala, mojawapo limefanyika. Wajaba alaiha an tusalli tilka salati, italazim yeye aiswali swala ile. Litakuja suala hapo, je, umetaharika na ile swala ya nyuma uiswali? Litakuja kwenye juzu nyingine, tutakuja kuliona. Walmar'atu, na mwanamke, idha halat, atakapohaidhika, baada dukhuli wakati salati, baada ya kuingia wakati wa swala, umefika zamani, akajichelewesha chelewesha mpaka akahaidhika. Au tahurat, au alitaharika yule mwanamke kabla khuruji wakati salati, kabla ya kutoka wakati wa swala, akajihisi sasa hana damu. Wajaba alaiha an tusallia tilka salati, itamlazim yeye swala ile aifanye nini? Aiswali, lakini si ikasahaulika tu hiyo baada ya kukoga, ndo hayo ishakaririwa hapo nyuma. Wajaba alaiha an tusallia tilka salati, italazim yeye aiswali swala ile, asije akawa keshataharika muda kama huu, mwenyewe ndo anasubirisha ndo aje akoge. Hapo itakuwa kisheria kaziacha swala mbili, kaiacha dhuhuri na pia kaiacha swala ile ya alasiri. Hayo yatakuja huko mbele, tutakuja kuona. Walmar'atu, na mwanamke, idha halat, atakapohaidhika, baada dukhuli wakati salati, Baada ya kuingia wakati wa swala, au tahurati, au akataharika, kabla khuruji wakati salati, kabla ya kutoka wakati wa swala, wajaba alaiha, italazim juu yake, an tusallia tilka salati, kuiswali swala ile. Lakini ifahamike kama kawaida yake ni baada ya kukoga. Kwa hiyo kwa muda huu tutaweka hapa. Tunamwomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala atupe ufahamu uliokuwa ni mzuri, tuzijue sheria hizi kwa sisi wenyewe na tuweze kuwasaidia wengine. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.